Si kwa ubaya, lakini ukweli ni kwamba miongoni mwa watu ambao ni hatari zaidi ukiwapa nafasi tu ya kuzungumza, hasa kama kuna uhuru wa kuzungumza, ni rahisi kuharibu na kuzungumza chochote kinachomjia kama mbongo. Si kwa ubaya, hii ni sifa tu ambayo asilimia kubwa ya wabongo wanayo, kwamba anaweza kazungumza jambo lolote, aidha la ukweli au la uongo, as if analifahamu. Lakini hakuna mtu mbaya vile vile kama utamkoroga mbongo. I say, utayaoga ya kutosha sana, na ni watu ambao wana ushirikiano mkubwa sana hasa katika mitandao pindi ambapo wanaona jambo fulani haliendi sawa. Shida yao moja tu ni kwamba watazungumza sana, ila ni short memory span wanayo, kwamba huyu aliyemsema leo ikifika mahala kesho akaja na kitu kingine, wanasahau cha jana, wanaibuka na kipya. Lakini kidogo imekuwa vice versa kwa Diamond Platnumz. Kwanza niseme pole sana Diamond Platnumz na ndugu jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa wanamzunguka na kuona hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya jamii kuanzia jana usiku saa 6 mpaka leo hii. Kwanza sisi kama Hatua TV tunatoa kongole kwa Diamond Platnumz pamoja na mwanae ambaye anaitwa Nasib Junior, huyu akiwa ni mtoto ambaye alimpata na Tanasha Donna. Tunampongeza kwa kukamilisha miaka kadhaa ya tangu kuzaliwa kwao, kwa sababu yule ni mtoto ambaye amezaliwa tarehe sawa na baba yake, lakini pia mama wa mtoto ni alizaliwa tarehe sawa na mama wa Diamond Platnumz. Kwa utakuja kugundua ni incident ambayo kiuhalisia si ya kawaida, ni mara chache sana kujitokeza. Mama yangu mimi anazaliwa tarehe 1 na mama yake na mtoto wangu, wakati mtoto wangu anazaliwa tarehe 1 na mimi. Ni incident kubwa na ya kipekee sana. So hongera na kongole kwa Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake. Mambo mengi yamezungumzwa juu ya birthday ya huyu mtoto, na hapo ndipo unapokuja kutoa pole kabisa. Kwanza Diamond Platnumz yeye alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika "I love you brother", anampenda mtoto wake na stuff kama hizo. Zikatiririka content nyingi sana pale, watu wakadondosha ma comment kibao kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza. Watu walizungumza mambo mengi mengi mengi, wengine wakisema naona Dylan hapostiwi kabisa na umemtenga kabisa, hayupo kwenye orodha ya wanao na mambo kadha wa kadha. Ni kweli huwa hakupostiwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Sasa badala ya kumuishi mtoto wa Diamond Platnumz, kilichojiri ikageuka tena topic ya kuwa anazungumziwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Kwanza ngoja nikupitishe kwa wale waliomuishi Diamond Platnumz pamoja na mwanae. Tunaanza na Mama Dangote ambaye aliweka picha za Diamond akiwa na mtoto wake na akaandika, sina la ziada, sina la zaidi, ila nawapenda sana mapacha hawa Diamond Platnumz na Tom Kaka Nasib Junior, ambaye aliandika hivyo. Bado Uncle Shamte na yeye alishindilia msumali akawatakia heri huku akisema anajua ni siku yenu ya kuzaliwa, wewe pamoja na mwanao, nawatakia kila lenye heri katika maisha yenu. Uncle Shamte tunafahamu ni mume wa Mama Dangote, ndiye anayeishi naye kwa sasa. Lakini haikuishia hapo tu, watu kibao walimuishi Diamond Platnumz pamoja na mwanae akiwemo Zuchu ambaye yeye mwenyewe pia na yeye katika show yake huko Zanzibar alizungumza akimtakia heri na fanaka bwana Diamond Platnumz ambaye kiuhalisia asilimia kubwa watu wengi walimuishi. Wanasema bosi anaga kelele nyingi bwana, yeye anaweza kafanya jambo mara moja tu tunaachiwa, watu wengine tuhangaike na jambo hilo, yeye akiwa ametulia tuli kabisa na wala hawazi chochote. Sasa kubwa zaidi linalojadiliwa katika mitandao ya kijamii leo ni juu ya Diamond Platnumz kutoonyesha ushirikiano kwa watoto wa Hamisa Mobetto. Hii imekuwa ni topic kubwa sana na imeenda viral kupita kawaida. Watu wengi wanaizungumzia kwamba amekuwa haonyeshi ushirikiano wowote kwa mtoto wa Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto miaka ya 2016 17 ndipo ambapo iliibuka scandal inayomhusisha yeye na Diamond Platnumz, ambako mtoto Dylan alizaliwa. Bahati mbaya huyu mtoto alizaliwa akiwa na mgogoro tangu utoto wake. Diamond mwanzoni aligoma, wakaenda kufanya mpaka DNA test, akagundua ni mtoto wake, na of course wanaendana sana, na bahati nzuri ni kwamba jamaa anafanana sana na watoto wake. Lakini kwa huyu wa Tanasha, yeye pia anafanana naye zaidi.
Lakini baada ya hapo kukawa na mvutano mkubwa zaidi na Hamisa Mobetto hakubahatika kupendwa na familia ya Diamond Platnumz. Nadhani labda ni ile mivutano ya mahakamani, kushtakiana kwa hapa na pale, ndio vitu ambavyo huenda vilichangia zaidi watu hawa kutokuwa karibu ama kutokuwa na urafiki ule mkubwa kiasi hicho. Lakini watu wanachojiuliza ni kwamba hata kama aligombana na mama yake, mtoto ana shida gani? Kwa nini asimposti? Kwa sababu muda mwingi anaonekana akila bata na watoto wa Zari kule Afrika ya Kusini, kule tuna Tiffah, tuna na Prince mwingine, lakini huku pia kule kuna Nillan, huku kuna bwana Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto aliyeonekana kuwa na kipaji cha kuimba kama mzee wake. Sasa wengi wanasema ni kama anabagua hivi, watoto hawatakuja kujuana, itakuja kuwapa wakati mgumu wakiwa wakubwa. Lakini pia anatengeneza chuki kwa mtoto wake ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, kwa sababu muda mwingi mtoto yuko na mama na mama anasema hatoshindwa kumlea na mambo kadha wa kadha. Watu wengi wamekuwa wakizungumza maneno ya hapa na pale kwamba si kitu kizuri, haifai, haipendezi na mambo chungu mzima. Kiuhalisia, namna ya kulea ama kukuza watoto ni makubaliano ya watu wawili ambao wao ndio waliopata hao watoto. Sisi hatufahamu walizungumza nini, hatujui ni kitu gani ambacho wao wanakiendea ama wameamua kukifanya, lakini ni wazi kwamba tayari watu hawa wawili kwa namna moja ama nyingine wanaenda kufanya kitu kingine cha utofauti zaidi kati yake Diamond Platnumz pamoja na bwana I mean kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto kunakuwa na kitu cha tofauti, kwa sababu ni vigumu kuelewana, kwa sababu hata juzi kati pia waliingia kwenye contradiction kubwa sana, kwa sababu Hamisa alijilalamisha kwamba mtoto wake hapostiwi wala haonyeshi kujali kama ni siku yake ya kuzaliwa, na si kwa Diamond peke yake bali mpaka familia nzima hawakuonyesha ushirikiano. WCB Wasafi wote hawakuposti kitu chochote kwa sababu bosi hakuposti. Lakini huwezi amini kilichofanyika kwa huyu Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna toka Kenya. Ni karibia peji zote za umbea ambazo zina support WCB zimetapakaa wishes hizo, lakini Wasafi wenyewe pia wametapakaza wishes hizo wakimuishi bosi wao na pamoja na mtoto wake. Ni kitu kikubwa cha upendo kinachotakiwa kufanyika, lakini nadhani ingekuwa ni vema zaidi kama kingefanyika kwa watoto wote wawili. Tunaweza tukazungumza kwa sababu tuko nje ya mchezo, hatufahamu Diamond Platnumz alijisikia vipi kipindi ambacho wanazungushana ama wanaburuzana mahakamani na mama wa mtoto wake, ilikuwaje, nini kilitokea na mambo kadha wa kadha. Hatuwezi jua ni nini kinachoendelea nyuma ya pazia, kwa sababu mastaa bwana hawezi akaweka wazi maneno yote ama mambo yote yanayoendelea katika familia yake. Sometimes kuna akiba, kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe anaweza akavificha kwa namna moja ama nyingine kwa faida ama kwa muktadha mzima wa kwake yeye mwenyewe na ule usalama wa familia yake mwenyewe. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo chini. Mobetto anazungumza nini juu ya kauli zote hizi zinazoendelea katika mitandao ya kijamii? Stay tuned, pia nitakuja nayo sasa hivi, usikae mbali. Hatua TV with you everywhere.